Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alkarim almujibu likulli sa'il التائب على من تاب فليس بينه وبين العباد حائل، جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعيم فيها لا محالة زائل، حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافذ وحبائل، فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل، ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha Khairukum, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba khairul amali inda Allahi an tufariqa ad-dunya wa lisanuka ratbun bi dhikrillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika ubora wa amali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama katika ubora wa amali, antufariqa dunya, ni uondoke duniani, walisanuka ratbun bi dhikrillah, na ulimi wako saa zote unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ibada ambazo kwamba leo zinadharauliwa na watu hawazishughulikii, watu hawana haja nazo, na katika mujtamaa ambao kwamba tunaishi leo watu hawazijui ama hawajui ibada kama hizi, ni ibada ya dhikrullah. Siku hizi sisi vijana hasatan hatujui adhkar, hatujui dhikri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sababu ambazo kwamba zimetupelekea sisi kutozijua hizi dhikri ni kwamba sisi hatuzisikii. Ukiwauliza wazee ambao kwamba wamepita zaidi ya miaka 60, miaka 70, miaka 80, wengi wao wanazijua hizi dhikri. Na ukiwauliza, je, hizi dhikri mumezisoma katika madrasa? Watakwambia la, hawakuzisoma katika madrasa wala hawakufundishwa katika madrasa. Hizi dhikri wamezitoa katika misikiti. Hao hao wazee ukiwaandikia ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukimwandikia katika karatasi kwa lugha ya Kiarabu umwambie akusomee, hawezi kukusomea. Lakini yuaijua, ni kwa sababu alikuwa akizisikia msikitini alipokuwa ni mdogo, zikiletwa baada ya swala, zikiletwa baada ya salatul fajri. Ramadhani, dhikri ambayo kwamba tunaileta katika Ramadhani, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ukimwandikia mzee mwambie nisomee, hawezi kukusomea, lakini kila Ramadhani utamkuta yuaisoma perfectly bila kukosea. Ni kwa sababu alikuwa akisikia. Na zamani baina al-maghribi wal-ishai majumba yalikuwa yakimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kusoma Allahu ya Allahu, wenye kusoma suratu Yasin, wenye kusoma nyiradi tofauti tofauti, wenye kusoma adhkari tofauti tofauti. Kila mmoja alikuwa akijitahidi baina al-maghribi wal-isha, wakati ambao kwamba ulama wanatuambia yafalu Allahu ma yasha.
Anafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analolitaka. Kwa hivyo dhikrullah ni jambo ambalo kwamba limeondoka katika mujtama, ni jambo ambalo kwamba sisi kama vijana hatulipatii kipaumbele, sisi kama vijana hatuna habari nayo. Ukiangalia leo katika mujtama, maradhi ya wasiwasi yameongezeka kwetu sisi vijana, maradhi ya hofu yameongezeka kwetu sisi vijana, maradhi ya depression, maradhi ya anxiety, yote yamejaa katika mujtama. Ni kwa sababu hakuna dhikrullah, nyoyo zetu hazijatulia, hakuna dhikrullah, hakuna as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Zote hizi zimeondoka. Yatosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia katika Al-Qur'anul Karim, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hakika si lengine, kwa utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zinatulia. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako lazima utulie, kwa sababu moyo wako uko katika mkono wake. Moyo wako yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuupeleka. Sasa vipi utakuwa na dhiki? Vipi utakuwa una makero ikiwa saa zote mdomo wako uko majimaji katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika umaskini wako, katika dhiki zako, katika ugonjwa wako, katika balaa zako, ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhiki ambayo kwamba ulikuwa nayo itakuondokea. Kama ulikuwa ni mgonjwa, yale makali ya magonjwa yatapungua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia tumaanina katika kifua chako, kwa sababu wewe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo utakuta sisi Waislamu katika mambo yetu yote kwanza anatangulizwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akitaka kula mpaka amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akivaa nguo mpaka amtaje Mwenyezi Mungu. Mtu akitaka kuanza jambo mpaka amtaje Mwenyezi Mungu. Mtu akitaka kuchinja mpaka amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu shay'in, kila kitu marbutun billah, yamefungamanishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale utakapomtanguliza Mwenyezi Mungu katika mambo yako yote, utakuta mambo yako yanafunguka, mambo yako yanaendelea, mambo yako yanapanuka, kwa sababu ulijenga alaka kati yako wewe na kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mathalu alladhi yadhkuru Allah walladhi la yadhkuru Allah kamathali alhayy walmayit, mfano wa mtu ambaye kwamba anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtu ambaye kwamba hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mfano wa mtu aliyekuwa hai na aliyekufa. Na mtu aliyekuwa hai ni mtu ambaye kwamba yomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, ikhwatal imani wal Islam, katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba mashetani wamefungwa, pigana na nafsi yako, ishinde nafsi yako, idhibiti nafsi yako, uhakikishe ya kwamba katika mwezi wa Ramadhani adhkari unazijua na unazileta kwa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asilan. Hii ni kuanzia asubuhi mpaka usiku, siku yako yote mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu kwa siku nyuradi zao wala ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah hufika 10,000, wengine hufika 20,000, wengine humsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara laki kwa siku. Ikiwa utakuwa katika hali kama hii, ni vipi utakuwa na dhiki? Vipi utakuwa hauna rahatul bal? Vipi utakuwa hauna utulivu katika kifua chako? Kwa hivyo, ikhwatal imani wal Islam, kando ya kwamba Katika watu ambao kwamba ni wabora katika Uislamu na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Vile vile kila mmoja wetu ana dhiki, kila mmoja wetu ana shida. Dhikrullahi zinaondoa shida zote. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim istighfari, angalia miujiza inaoleta. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, mvua itashuka utapata makulima. Wayumdidukum biamwalin wa banin, Mwenyezi Mungu atawapatia mali na atawapatia watoto. Wayaj'al lakum jannatin, atatupatia sisi na mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na mito, kwa sababu ya istighfar. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, katika Ramadhani yetu ya leo tutoke na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba katika wabora wa watu ni wale ambao kwamba wataondoka duniani na ndimi zao ni ratban bidhikrillah, zinamtaja saa zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.